Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, tukumbushane leo kwamba saumu ya Arafa ni sunna inayohitaji tarehe na si sunna inayohitaji tukio. Saumu ya Arafa ni sunna inayohitaji tarehe, si sunna inayohitaji tukio. Ni muhimu sana kukumbushana haya kwa sababu katika kadhia ya saumu ya Arafa kuna bebwa mambo mawili. Kuna bebwa kutafuta siku halisi ili ufunge upate fadhila, na ina fadhila kubwa kwa sababu ukitajiwa msamaha wa miaka miwili unatajiwa kitu kikubwa, na Allah atubarikie kwenye hicho. Lakini pia kuna jambo la pili la kutahadhari kufunga siku ya Eid. Kufunga siku ya Eid kwa mujibu wa maelekezo ya sheria ni haramu. Kwa yabidi nayo mtu ufanye utafiti na kuuliza mashehe na kusikiliza mawaidha ili usifunge siku ya Eid. Kwa hiyo huku watakiwa uchukue bidii ili upate fadhila halisi ya kufunga siku husika, kwa sababu ibada yoyote iliyowekewa wakati maalum ukiifanya kabla ya wakati hailipwi, ukiifanya baada ya wakati pia hailipwi. Na hiyo ni mlango mpana kwenye eneo hilo, usije ukachanganya kwenye zile kadha, ibada za kadha za swala na nini, acha huko, au ibada za saumu na kadha, acha huko. Ibada ikiwekewa wakati watakiwa kuifanya ndani ya wakati. Ibada ukiifanya nje ya wakati huwezi kupata baraka na fadhila zile ambazo watakiwa kuzipata ukiwa ndani ya wakati. Sasa ni muhimu sana kwenye swala hili la saumu ya Arafa kujua ni lini, ili uipate saumu yenyewe upate fadhila. Lakini pia ni vizuri katika kadhia hii ya saumu ya Arafa kuijua ni lini, ili kuepuka kufunga siku ya Eid. Kufunga siku ya Eid ni haramu. Sasa kuna wakati masuala haya yanahitaji pia kupata, tusiite mjadala, kupata maswali ya upande wa pili. Yaani wale Waislamu wanahitaji kusikilizwa nini ambacho na wenyewe wanahisi, ili wasaidiwe mawazo ya kisheria na mawazo yanayoendana na dalili za kisheria. Unaweza ukatoa mawazo lakini mawazo yako yakawa hayana msingi wowote kisheria. Unaweza ukatoa mawazo, mawazo yako yakawa yana msingi kisheria. Sasa inabidi usikilizwe. Niseme kwa ufupi alafu niufungulie huo mlango. Hizi ibada ndugu zangu, kwa mujibu wa sheria, hizi ibada zina mafungu takriban 1, 2, 3, 4. Kuna ibada ambazo ili muda wake ufike ni tukio. Ili muda wake ufike ni tukio. Tukio likifika na ibada hiyo muda wake umefika. Tukio likiisha na ibada hiyo muda wake umeisha. Kuna ibada maarufu katika sheria inaitwa ibada ya swala ya kupatwa kwa jua au ibada ya swala ya kupatwa kwa mwezi. Ibada hiyo inategemea tukio, na tukio lenyewe liwe ni pahale mahala ulipo.
Tanzania tuko hapa, Kenya, wapi? Ukifungua macho siku ukaona jua limeshikwa, kuna ibada inaitwa ibada ya swala ya kupatwa kwa jua. Kuna siku imeingia usiku alafu ukaja ukaona mwezi umepatwa, kuna ibada inaitwa ibada ya swala ya kupatwa kwa mwezi. Ibada hiyo haihitaji saa, inahitaji tukio. Haihitaji tarehe, inahitaji tukio. Kwa tukio la kupatwa kwa jua, tukio la kupatwa kwa mwezi linazalisha ibada inaitwa swala ya kupatwa kwa jua, swala ya kupatwa kwa mwezi. Hii ni ibada ya tukio, na tukio lenyewe liwe katika maeneo ambayo upo. Kuna wakati jua linashikwa katika nchi fulani, lakini Tanzania jeupe, usije ukafanya ibada hiyo, kwa sababu ibada hiyo inafanywa na wale ambao lile tukio wanalo. Kuna wakati jua limeshikwa, lakini kwa saa hizo limeshikwa katika nchi nyingine huko ni mwezi, ni usiku. Hao usije ukawapigia simu ukawaambia swalini swala ya kupatwa kwa jua, kwa kuwa jua huku limepatwa. Usije ukafanya hivyo. Ni kweli swala ipo ya kupatwa kwa jua, lakini ni jua lililopatwa katika maeneo yako wewe. Wale ambao kwao maeneo ya kupatwa halikupatwa, wao hawana hiyo. Itwa ibada inayohusu tukio. Hiyo namba moja. Namba mbili, kuna ibada inayohusu nyakati za jua. Kuna ibada inayohusu nyakati za jua. Unajua hii ya dhuhuri ni wakati unaopatikana kwenye jua. Ndio maana kwa vitabu vyetu darasani sisi inatuelekeza kwamba ili uipate ya dhuhuri, utakaposimama mchana jua likapiga kivuli chako ukakiona kimezidi kidogo, unaambiwa limepinduka hilo, dhuhuri ishaingia. Utakaposimama ukaona kivuli chako urefu wake ni kama we mwenyewe, tayari alasiri hiyo. Utakaposimama ukaona jua halipo kabisa, ni ukungu tu, jua limezama kabisa, ni ukungu tu, magharibi hiyo. Utakapoona ukungu haupo kabisa, sasa limeingia giza, hiyo ndio isha. Sasa saa, unaposeti saa unaiseti kuendana na jua. Ndio maana kuna zile saa za maelezo ya saa tunabandika misikitini, yale yameandikwa yale. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, ni utaalamu mkubwa wa kuchora kwamba hivi sasa upande wa magharibi huku wa dhuhuri yao ni saa kadhaa mpaka saa kadhaa, alasiri yao ni saa kadhaa mpaka saa kadhaa, kwa sababu swala ya dhuhuri, swala ya alasiri wakati wake unapatikana kwa jua, haupatikani kwa saa ya mkononi. Ndio maana saa 7 ya Dar es Salaam, saa 7 ya Kigoma, saa 12:30 ya Dar es Salaam ndio saa 12:30 ya Kigoma. Lakini magharibi ya Dar es Salaam sio magharibi ya Kigoma, adhuhuri ya Dar es Salaam sio adhuhuri ya Kigoma. Kwa nini wakati ni saa ni ile ile? Ni kweli saa ni moja, isipokuwa upindukaji wa jua ni tofauti. Na hizi ibada hii ya adhuhuri alasiri ni ibada inayopatikana muda wake kutokana na mwenendo wa jua. Hiyo ni ibada ya pili. Nimeanza na ibada ya kwanza inayopatikana kupitia tukio. Nimekuja ibada ya pili inayopatikana kupitia wakati, lakini wakati wenyewe ni wakati wa jua. Alafu kuna ibada hiyo inapatikana kupitia siku. Ukitaja siku ndo unaipata ibada hiyo. Kama unapenda kufunga siku za Alhamisi na Jumatatu, lazima wewe Muislamu ukae useme kwako wewe Alhamisi inapatikanaje? Kwako wewe Alhamisi inapatikana kwa kumalizika Jumatano. Kwako wewe Jumatatu inapatikanaje? Kwako wewe Jumatatu inapatikana kwa kumalizika Jumapili. Lakini katika Uislamu kuna aya nzima inayoelekeza kula na kunywa mpaka udhihiri uzi mweupe. Kwa hiyo kumbe sisi Waislamu hatufungi usiku, sisi tunafunga mchana tu. Kwa hiyo Alhamisi kwamba ni sunna kufunga Alhamisi bwana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipapia hizo. Ni sunna kufunga Jumatatu bwana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipapia hizo. Lakini Jumatatu alfajiri mpaka magharibi, Alhamisi alfajiri mpaka magharibi. Sisi hatufungi saa 24, tunafunga mchana tu, ambao unaanza alfajiri mpaka magharibi, unaanza alfajiri mpaka magharibi. Kwa hiyo kuna ibada inayopatikana kwa kupatikana siku. Siku Alhamisi ni siku, Jumatatu ni siku. Saumu ya Alhamisi na Jumatatu ukiifunga Jumatatu na Jumanne, zile fadhila upati. Lazima useme nakusudia saumu hii mpaka iingie Alhamisi. Kwa ibada hii ni ibada inayopatikana kupitia siku. Ya tatu hiyo, kuna ibada inayopatikana kupitia tukio, kuna ibada inayopatikana kupitia mwenendo wa jua, kuna ibada inayopatikana kupitia siku. Alafu kuna ibada inayopatikana kupitia tarehe. Tarehe sasa mpaka tarehe kwa namba. Ibada hiyo inaitwa ibada ya sunna ya kufunga siku nyeupe. Ibada ya kufunga sunna siku nyeupe 13, 14, 15. Hizo ni namba. Ibada hiyo nayo huwezi kuipata mpaka uanze namba, uhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tayari, 14 tayari, 15 tayari, kwa pale ulipo. Sasa huwezi wewe ukaanza namba moja mpaka huu mwezi ulioisha umalizike, na unamalizika ima kwa 30 au kwa 29 kwa mwezi uliopita, alafu unaanza kuhesabu namba. Sasa ukijua kwamba kuna ibada ambayo muda wake unaingia kwa namba, hivyo hivyo sunna ya Arafa inaingia kwa namba, hivyo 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 sunna ya Ashura inaingia kwa namba, hivyo hivyo. Sasa namba ya sunna ya Arafa unahesabu mpaka 9. 9 ndio unapata sunna ya kufunga Arafa. Ili sunna ya kufunga Arafa uipate 9, lazima huu mwezi uliopita uishe, huu mfunguo pili uishe. Na unaisha kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni mfunguo pili mwezi 29 mwezi uonekane. Ukionekana tu mfunguo tatu ushaingia. Ukiingia mfunguo tatu unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, funga sunna ya Arafa. 10 ndio siku ya kuchinja, kwa sababu ni ibada inayopatikana kwa namba. Namba kama vile kufunga mwezi 13, 14, 15 ni kwa namba, kwa tarehe. Au mfunguo pili umepata siku 30 zimekamilika, unaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ndio siku ya sunna ya Arafa. 10 ndio siku ya kuchinja. Sasa ibada hii inapatikana kwa namba. Sasa mgogoro umekujaje? Leo ikawa Waislamu wametofautiana, wasema leo hapa kesho. Mgogoro umekuja hivi: ibada hii ni ibada ya namba, si ibada ya tukio. Katikati hapa sasa mawasiliano yamekuja sasa. Maana zamani ilipokuwa watu hawawaoni mahujaji, utulivu ulikuwa mzuri tu. Kuwaona mahujaji tu baada ya mitambo kuwa mipana, jambo ambalo hata halina miaka 50. Hii kupata mawasiliano mazuri hata miaka 50 hatuna, hilo mlijue. Hapa ilikuwa mawasiliano mabaya hapa, kwa wanaokumbuka zamani, ilikuwa ukienda kwa jirani kwenda kuangalia mpira, basi utakuta ile antena imefanywa juu kama vile miba ya samaki. Upepo ukija unaona chenga chenga, kwanza mnasubiri chenga we mpaka ziishe. Zikiisha mnaona kidogo, mnapiga kelele afu narudia tena. Hilo jambo ni la miaka michache tu ya karibuni, na sisi tuna akili zetu tumeliona. Mawasiliano haya ya makali namna hii ni ya muda mfupi, lakini sunna ya Arafa ni ya muda mrefu. Sasa baada ya mawasiliano kuwa mazuri, unaiona Maka, unamuona ndugu yako hasa alienda Alhaji, wachilia mbali kuona watu wanavyoswali, ndugu yako akipiga simu, akiweka video call, unamuona yuko hotelini anakula, unamuona.
Unamwona leo kaamka vizuri. Wenzetu wamegeuka, wanataka ibada sasa iondolewe kwenye uasilia wake wa tarehe, iende kwenye tukio. Tatizo liko hapo. Si kazi yetu kuwaambia hapana, hizi ibada huwa hazibadilishwi, zinaachwa hivi hivi. Kwa kuwa ibada hii ni ibada ya tarehe, tutaendelea kuheshimu tarehe, ndio sheria. Wasema hilo linawezekana wakati zamani hatuwaoni, leo tumewaona bwana. Hata kuna baadhi ya watu husema, mimi bwana wa vijana hawa siwasikilizi katika mwezi wa Ramadhani, ila katika mwezi huu hamundanganyi kitu nyie, mimi mwenyewe nawaona. Ambua swala si wewe kuwaona na kutokuwaona. Swala ibada hii ni ibada ya tarehe, na tarehe ili ufunge nifike tarehe 9. Wewe sasa hutaki tarehe, hutaki mwandamo, hutaka nini? Wataka watu waone. Hilo swala halina vitabu. Sasa ndio maana kile ikifikia muda ni wajibu wetu kukumbushana kama hivi kwamba hili swala halihitaji tukio, hili swala linahitaji tarehe, na swala likihitaji tarehe mgogoro haupo. Kila mmoja ana tarehe yake kama ambavyo kila mmoja ana siku yake. Ila swala kwenye tukio, hapo mgogoro unaanza. Unaanzaje? Saumu ya Arafa ikihusishwa na tukio, kuna maswali hayana majibu. Saumu ya Arafa ikihusishwa na tukio, kuna maswali hayana majibu. Swali la kwanza utaulizwa, kwani hii saumu vitabu havikusema inapatikanaje? Vitabu vimeeleza inasuniwa kufunga sunna ya Arafa, na sunna hii wa huwa tasiu Dhilhijjati, nayo ni mwezi 9 wa mfunguo 3. Habari ya kuona mahujaji na kutokuwaona haipo. 9 mfunguo 3 yapatikanaje? Inapatikana kwa kupatikana mosi mfunguo 3. Mosi mfunguo 3 yapatikanaje? Inapatikana kwa kumalizika mfunguo pili. Mfunguo pili wamalizikaje? Ima kwa 30 au kwa 29. Je, dunia nzima ina muandamo mmoja? Hapana. Kila mmoja angalie 9 yake, afunge Arafa, apate fadhila. Sasa bwana, mimi bwana madhali nawaona kwanza saumu yenyewe hii imewekwa kwa wale ambao hawakujaliwa kwenda hija, hao ndio watawaunga mkono wenzao, sababu wao hawakujaliwa bwana, wenzetu wamejaliwa, kwa sie tufunge kuwaunga mkono. Na maneno hayo hayana ukweli wala hayana vitabu hayo. Hayo maneno ya kwamba wewe ufunge ili waunge mkono wale hayana ukweli na hayana vitabu. Na yangekuwa na ukweli, mawasiliano yangeletwa mapema, kwa sababu suala la kuona mahujaji limeanza juzi, na mimi nasema halina hata miaka 50 hapa Tanzania, halina miaka 50. Suala la kuona mahujaji moja kwa moja hata miaka 50 halina. Na Uislamu na karne 14 ni nyingi mno hizo, 1400 miaka mingi. Lakini changamoto zake zipi? Changamoto ambazo ikiwa saumu ya Arafa tutaihusisha na tukio, changamoto ya kwanza maana yake itakuwa ibada hii haina tarehe, haina wakati. Kwa hiyo ina maana kule kuna siku wakiamua kufungashana, mwezi mosi wakienda, mwezi pili wakienda, mwezi tatu wakienda, sio tufunge huku. Ibada hii haiko hivyo. Lakini ili wale kule sie tufunge, unaangalia sasa saa za kufunga, yani nyakati za kufunga na nyakati za kuwepo katika viwanja vya Arafa, nyakati za kufunga na nyakati za kuwepo katika wakati wa Arafa. Lazima tukumbushane kwamba kama unasoma vitabu, wakati wa kufunga hauna tabu, ni alfajiri mpaka magharibi, hauna tabu. Lakini wakati wa kuwepo katika uwanja wa Arafa ni adhuhuri mpaka alfajiri, adhuhuri mpaka alfajiri. Kwa hiyo ikifika adhuhuri upate muda fulani upo katika eneo lile, na aliyechelewa pia na aje tu mpaka alfajiri kesho ndio mwisho. Lakini kufunga ni alfajiri mpaka magharibi, hii alfajiri mpaka magharibi, hii ya dhuhuri mpaka alfajiri. Ingekuwa hizi ibada mbili, moja haiingii mpaka mwenzake aingie. Yaani saumu ya Arafa haipatikani mpaka mahujaji wasimame Arafa. Ingekuwa ni hivyo, mahujaji wangesimama alfajiri, kwa sababu alfajiri ndio saa saumu inapoanza.
Lakini mahujaji wanasimama adhuhuri, wafungaji wanafunga alfajiri. Ukisema kwamba saumu ya Arafa na wale mahujaji lazima waende sambamba, itakuwa aliyefunga alfajiri mpaka adhuhuri hana malipo, kwa sababu amefunga wakati Arafa haijaanza, hana malipo. Lakini siku haigawiki kupitia mchana, haigawiki kupitia mchana, ila atakuwa malipo hana, kwa sababu amefanya ibada kabla ya wakati. Nyie kwenu wakati wa saumu ya Arafa utaingia pale ambapo mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa. Mahujaji hawajasimama, wanasimama dhuhuri. Mbona wamejaa kwenye milima tumewaona? Wamewahi tu wao, ila muda wake bado. Kwani Muislamu akienda msikitini saa 4 asubuhi, saa 3 anaswali dhuhuri? Haswali, anangoja mpaka dhuhuri ingie ndiye anaswali. Mbona kafika? Sikafika tu mapema, je, kama pana shughuli? Kawaida huwezi kutekeleza ibada mpaka muda wa ibada uingie. Muda wa ibada ya Arafa ni adhuhuri. Wafungaji wanafunga kuanzia alfajiri. Sasa ingelikuwa kufunga na kuwepo uwanjani vinaenda sambamba, ingelibidi hawa wafunge kuanzia dhuhuri au ingebidi Arafa ianze alfajiri, na vitabu havisemi hivyo. Kwa kuoana hakuna, mutabaka hakuna. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, suala la kwamba kufunga Arafa ni kuwapongeza mahujaji si kweli. Kwa mujibu wa sheria, alhaji akiwa na afya inayomwezesha kufunga na kuendesha dua zake pale Arafa, ni sunna na yeye pia afunge. Alhaji akiwa na afya, kwamba nikifunga mimi sichoki, kwa sababu pale pana kazi mchana kutwa kulia na Mwenyezi Mungu, kuomba madua. Kama afya unayo, unaambiwa ruhusa, funga na wewe pia. Hiyo sunna ya Arafa. Sasa yeye yuko Arafa na ndiye alhaji mwenyewe. Sasa akifunga mpongeza nani? Labda atakuwa sisi tumpongezea, tupongeza sie. Tupishana mapongezano? Hakuna kupongezana. Kuna ibada mustakili ambayo imejitenga na kila mmoja anaitenda kwa mujibu wa sheria. Tatu, mala ya pili ni hii kwamba mahujaji pia wakiwa na Arafa, wakiwa na saumu, wakiwa na uwanjani Arafa, wanaweza kufunga sunna ya Arafa. Mahujaji wanaweza kwa mujibu wa sheria, kama afya wanayo. Kama afya hawana, wanaambiwa endelee tu na kukaa pale kwa ajili ya madua, sababu ukifunga huwa unachoka. Lakini wako watu wana afya, hata kama akafunga ana nguvu, anaambiwa ni sunna ufunge sunna ya Arafa. Lakini la tatu, dunia kwa ilivyogawika, kila Saudi Arabia ikiwa mchana, kuna watu wana usiku mbele, kuna watu wana usiku nyuma. Saudi Arabia wakienda pale Maka mpaka magharibi, wale wa usiku wa mbele wanaswali Idi, wale wa usiku wa nyuma nao ndio wanaamkia siku ya Arafa, mahujaji hakuna huko. Kwa itakuwa hawa watu wa Marekani kuja huku hawana saumu ya Arafa, hawa watu wa Australia kwenda mbele hawana saumu ya Arafa, kwa sababu hawa wakiamka asubuhi, hawa hapa magharibi washaondoka Arafati. Hawa nao wakiamka kule asubuhi, hawa hapo washaondoka Arafati. Kwa hawa huku hawapati Arafa, hawa huku hawapati Arafa. Ukitaka sunna ya Arafa iwe nzuri kwa mpango huu mpya, tuuite mpango mpya huu. Huu mpango mpya ambao hauna miaka 50, itabidi ulipe nauli. Mimi bwana mawili, ima nende Maka kwenyewe au nitafute nchi ambayo saa zake zinapatana mpate sunna ya Arafa. Una Google. Una Google ni nchi gani hizo ambazo mchana wake na mchana wa Saudia zinafanana, uende ukakae upate sunna ya Arafa. Lakini ukiwa Maka hupati, na ukiwa Australia huko hupati. Kwa kuwa wanaotoa hoja hiyo hawajajipanga, wanasema wale hata kama wakiamka watapata kijisehemu katika siku ile, tarehe itakuwa ni ile ile. Nyie kwenu msitaje tarehe, nyie kwenu hamna tarehe, nyie kwenu mna tukio. Yaani mahujaji wawepo uwanjani, alafu wewe unafunga ndio upate tarehe, nyie hamna nyie. Sasa hii kusema tarehe au maneno mapya sasa hayo. Itabidi alhaji afunge na mahujaji wawepo. Alhaji akifunga mahujaji hawapo, hapati fadhila yoyote. Ndio maneno yenu nyie hayo. Kwa hiyo mtu wa Marekani akiamka, ambapo mtu wa Saudi Arabia ni magharibi, Arafa hana. Mtu wa Australia akiamka na yeye yuko mbele yetu kwa masaa, na watu wa New Zealand huko nao wakiamka hawana Arafa, kwa sababu kwanza hawa huku wakifunga wanafunga Eid na Idi ni haramu kufunga. Wao nao wakiamka kule wanaamkia Idi kwa tarehe ya mbele, na wenyewe ni haramu kufunga. Haya mataifa huku na huku, hawa nyuma na hawa mbele Saudi Arabia hawapati Arafa. Hukumu hiyo sio sahihi, inaharibu dini. Hili ni jambo la tatu la kuzingatia. Ndio maana tukasema saumu hii inazingatia tarehe. Ukiirudisha kwenye tarehe haina ugomvi saumu hii. Ukiibakisha kwenye tukio ina ugomvi, kwa sababu kuna watu wanakosa. Kuna watu wanakosa, hawaipati ile saumu yenyewe. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yeye kaletwa kwa watu wote, mitume wa nyuma wakana nabiyu yubathu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma. Walikuwa mitume huko nyuma, mtu anapelekwa kwa watu wake tu, mimi nimeletwa kwa watu wote. Kwa hiyo mtume akisema hii ni sunna, ni sunna kwa Waislamu wote. Hii ni fardhi, ni fardhi kwa Waislamu wote. Haiwezekani sunna hiyo ni nzuri ukiwa Tanzania au ukiwa Arabuni, lakini sunna hiyo ukikaa Marekani haitekelezeki, ukikaa Australia haitekelezeki. Itakuwa hawa mashehe kuna kitu wanakiteleza hawajakirekebisha. Kwa muktadha huo, nirejee kusema saumu hii ni saumu inayohitaji tarehe, si saumu inayohitaji tukio. Mwanachuoni mkubwa akaulizwa, Sheikh Al-Uthaymeen, ikitokea sasa mwezi muandamo umeonekana kabla ya Saudi Arabia kuona, ikawa Saudi Arabia imeona baadaye, ile siku ya mwezi 9 ya Arafa kule Saudi Arabia, sisi kwetu ni mwezi 10, tufanyeje? Akaulizwa tena, ikitokezea Saudi Arabia wamewahi kuona, sisi kwetu tumechelewa kuona, itakuwa ile 9 ya Saudi Arabia ndiyo 10 kwetu, tufanyeje? Akajibu, nyie ambao ni 10 kwenu swalini Idi, msifuate hapa Haramaini. Na nyinyi ambao kwenu leo ni 8 huku Arafa bado, fungeni Arafa yenu, swalini Idi kivyenu, swalini ibada, fungeni ibada hii na swalini kwa kuzingatia pale mahala mlipo. Na siku hizi alhamdulillah kuna neema bwana. Ukitajua kitabu kama unajua Kiarabu unakiandika kwenye Google, alafu Google anakileta kile kitabu. Wenzetu wakishaandika huwa anatia kwenye mtandao. Sisi hapo kwa sababu ya umaskini tunaandika, lakini hatuna muda wa kujaza kitabu kwenye mtandao. Kwa hiyo Al-Uthaymeen ni mmoja katika mashekhe ambao fatawa zao wamezitia kwenye mtandao. Kwa hiyo suala la kwamba ukifunga Arafa ili uipate ni mwezi 9 mfunguo 3. Mahujaji wamesimama, wewe funga mwezi 9. Mahujaji hawakusimama, hawakwenda, wewe funga mwezi 9. Mahujaji washaondoka, funga tarehe 9. Mahujaji hawajaondoka, kumeingia corona safari hiyo, mahujaji hawakwenda, wewe usisumbuke, wewe funga tu, unapata fadhila. Na hivyo ndivyo ibada za Kiislamu zilivyojengwa. Narudia kuyasema haya kwa sababu siku hizi dini nayo nataka iendeshwe kwa mujibu wa akili bila elimu. Kuna kitu kinaitwa akili bila elimu. Eti mtu hata madrasa hajafika, Kiarabu hajui, kusoma Qur'ani hajui, ila ana remote anakufundisha wewe sheria tu. Sema swali pale mimi naona swali. Alafu mimi sifungi kesho bwana. Mimi naungana na wale kule. Ambapo haya ungana nao kuna ubaya gani? Sema tu uelewe wale wana vitu vingi wale. Wewe kesho waswali Idi, wale hawana kuswali Idi ujue wale. Ungana nao na wewe kubaki nyumbani, maana hawaendi kuswali Idi wale. Hilo lijue. Alafu na wewe nunua mawe yako yaeke nyumbani, tukutengeneze ubao wa kupiga. Kwani shetani anakaa Maka tu? Shetani anakaa hata huku. Unaungana nao kwenye saumu, chukua na mawe yako. Alafu ukimaliza hapo wala akipiga mawe na wewe piga mawe ukutani kwako. Si unaungana nao? Ukishamaliza kuungana nao, Idi hawaswali, usiende kuswali kwa sababu hawaungani na wewe. Na mawe alhamdulillah yapo, sie tukuelekeze tu ni mawe ya ukubwa kiasi gani ili upige, tukuelekeze maneno ya kupiga. Na mahema maturubai Tanzania yapo, wala si kwamba ni dhiki maturubai. Na nguo tatu hapa ndo zimejaa, nguo mbili unafunga. Na yale maneno ya kusema kule Maka kwenye vitabu huku yako, wewe ungana nao kufunga tu. Maneno gani hayo? Sio maneno ya kisheria hayo. Kwa hiyo ni kukumbushana, na kama nilivyosema nataka nitoe muda mrefu mniulize, lakini nataka niweke huo msingi. Habari ya kufunga Arafa kwa kuwaunga mkono mahujaji, habari hiyo haina ukweli, na ingekuwa na ukweli Vyombo vya kuwaona mahujaji vingekuja zamani ili tuwaone, lakini vyombo vije jana, ibada ni ya zamani, imekuwa kuwaje? Lakini pili, itakuwa zile nchi ambazo Saudi Arabia ikifika dhuhuri kwao ni usiku, ima wa nyuma au usiku wa mbele, kuunga mkono itashindikana, maana hakuna saumu ya usiku. Na nyie mmesema saumu ya Arafa lazima iende sambamba na mahujaji kuwepo uwanjani. Hawa wanafunga, mahujaji hawapo, watapataje fadhila? Na kama nyie mnawasamehe kwamba hawa wana dharura, dini hii sio yenu. Maana ili usamehe si mpaka kiwe chako, kwani dini yako wewe? Mpaka una mamlaka kama nyie huko, nyie mmesamehewa, nyie hamkusamehewa, kwani dini yako hii? Hii ni sheria. Madhali ni sheria, itazingatia sheria vile inavyosema. Kwa nataka niwafungulie mniulize maswali kwa muda kama dakika 10 hivi, niulize maswali. Lakini saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfungo 3. Tumeipokea hivyo kwa mashehe zetu, tumeipokea hivyo kwenye vitabu, na wale wanaotaka tuungane nao kule waambie hatuwezi kuungana nao kwenye moja. Kuna kupiga mawe pia, na mawe Tanzania yapo. Kuna kulala kwenye mahema, na mahema alhamdulillah pia yapo katika zile siku za ukamina. Alafu swala Idi wale hawaswali, wewe ndio swali unaanza kuwa khalifu wenzako. Wenzako hawaswali Idi wale, hakuna kwa sunna ya Idi, wao wana kazi ya kushughulika na kulipia gharama kwa ajili ya uchinjaji. Kwa nataka tukumbushe haya kwa maana ya kwamba tusije tukaona mashehe wa zamani eti hawakuyajua haya. Hapana, wale ulama wa zamani wameijua dini kuliko sisi. Wala mtu sije ukaota usingizini kuona zamani eti mashehe hawakujua. Na kama unajua tarehe huku ni mbali zaidi. Tarehe Omani pale watu saa nyingine wanakwenda hija kwa mabasi. Sio ndege tu, hata mabasi wanapanda wanakwenda hija. Eti kati ya Oman na Saudi Arabia tarehe ni tofauti. Wana mipango yao kila kitu. Kwa sababu gani? Wanaangalia mwezi mwandamo. Tarehe ni tofauti. Ila huyu wa huku wasema hapana, Waislamu bwana, sisi takiwa miezi yote tuachane, ila mwezi wa hija sote tarehe iwe Maka. Sasa mtu akisema bwana, deni langu mimi utanilipa tarehe kadhaa mwezi kadhaa, ikifika bwana, mimi leo sikulipi leo, kwa sababu tarehe ya leo imehama kidogo, mimi mwenzako niko Maka. Yaani unaifanya dini kama vile ubalozi. Kuna watu ukiingia pale ubalozini pale, maana yake ndio umeingia kwenye ile nchi, kwa unapata heshima zote pale ubalozini. Kwa na sisi Tanzania eti kidini, kuna siku zikifika hapo tarehe zetu haziko hapa. Kwamba leo bwana, leo tarehe na mimi sipo bwana, mimi niko mara ngoja kesho hija ishe, alafu utarudi huku. Maneno gani bwana? Mwenyezi Mungu atuongoze tuijue haki na atuongoze tuweza kuijua batili tujiepushe nayo. Wallahu rasuluhu alam. Karibuni mniulize.